Kwa hiyo kama unakuwa unafanya vitu kama hivyo ndio vizuri sana. Ila nahisi kama kuna mtu anagonga huko nje. Kama tumwangalie kwanza.
Ibra blaza.
Ah, Ibra. Ibra ndo nani?
Kuna mshikaji fulani hivi mwenyeji kidogo hapa. Anapatikana patikana tu.
Okay. Mwambie aje.
Mtaji wa masikini ni nguvu zake mwenyewe, nguvu zake mwenyewe, nguvu zake mwenyewe. Wale wenye pesa hawakuzaliwa nazo. Mtaji wa masikini ni nguvu zake mwenyewe, ni nguvu zake mwenyewe. Oh, mama ye.
Odi.
Oh.
Odi.
Karibu, karibu pita, karibu mama.
Asante. Asante.
Za leo dada.
Safi, shikamoo dada.
Marahaba, ujambo? Karibu.
Asante. Samahani dadangu, nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Ah, karibu. Karibu kabisa. Unaweza kukaa. Bana, karibu kinywaji bana. Karibu sana.
Asante blaza.
Salama kabisa. Mimi nakuona sana maeneo haya, lakini sijajua unatoka maeneo gani, yani mtaa gani kwa kifupi nauliza.
Ibaya naishi Mbagala.
Mbagala. Ah. Sawa. Umesema unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Ibra.
Ibra.
Yeah. Blaza,
Yes.
samahani sana kwa kile ambacho naenda kueleza.
Bila samahani, unaweza kujieleza.
Blaza, mimi nina shida.
Ndio.
Mke wangu anaumwa sana. Anaumwa sana. Nikizungumza kuumwa na imani unaelewa, anaumwa sana. Hajiwezi kwa chochote kile. Hapa ninapozungumza na wewe, yeye yupo kitandani.
Nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Mazungumzo ni ya kawaida au?
Ya kawaida.
Ala. Basi sawa, karibu ndani.
Asante.
Karibu tuende ndani. Karibu pita.
Asante.
Karibu kaya.
Asante.
Haya. Niambie shida yako dada.
Samahani dadangu, nilikuwa na shida.
Shida gani dada?
Mimi naitwa Sabrina, ni mgeni katika hiki kijiji. Nimekuja na wiki 2 tangu nije hapa.
Umefikia kwa nani?
Nimefikia kwa dada yangu.
Dada yako.
Kwa hiyo niko natafuta kazi.
Aha.
Kwa hiyo kutafuta kwako kazi, huyo dadako umemwambia kwamba mimi naenda kutafuta kazi?
Baada ya kuzunguka sana blaza, nikajua moja kwa moja hapo naweza kupata msaada, kwa sababu mimi naishi maisha magumu sana. Naishi maisha magumu sana blaza. Nimezunguka sana, nimezunguka sana, lakini bado sijapata suluhisho la kumtibu mke wangu. Kwa hiyo nimekuja hapa, naomba unisaidie blaza, kama kuna chochote basi unisaidie mdogo wako ili nikamtibu mke wangu.
Ah. Sawa. Unaweza kuniambia mke wako anaumwa nini?
Anachokiumwa blaza mimi sikitambui. Ndio maana nikaja kwako ili unisaidie niweze kumpeleka hospitali nikajue nini kinamsumbua.
Ah. Ibra, mimi nimekuelewa.
Ndio.
Lakini kwa leo siko sawa kidogo. Ningeomba uje Jumapili. Kwa sababu siku ambayo itakuwa sijaenda kazini, nitakuwa niko nyumbani.
Nitashukuru sana blaza.
Sawa.
Nitashukuru sana kunisaidia.
Haina tatizo.
Langu lilikuwa hilo.
Sawa, haina shida. Karibu.
Haya, asante sana.
Karibu sana.
Asante. Blaza, mimi naenda.
Ah, haina shida Ibra.
Asanteni jamani.
Poa.
Haina shida, karibu sana. Mdogo wangu.
Ndio kaka.
Na ndio maana siku zote nakwambia fanya kazi kwa bidii. Si unaona hayo maisha ambayo watu wanaishi. Mtu anapata tatizo anakuja humu ndani, anatuomba msaada hivi. Kwa hiyo jitahidi sana kufanya kazi kwa bidii. Ila pamoja na hayo, jali utu. Kwa sababu utu ndo kitu bora na muhimu zaidi.
Sawa kaka.
Shika hiyo itakusaidia.
Hapana dada, sijamwambia
Hujamwambia? Ni vipi usimwambie?
kutokana na mazingira yenyewe. Kwa nimeamua nipambane mimi mwenyewe kuitafuta kazi.
Aha. Sawa. Mimi nipo hapa na kazi unaweza ukaipata. Mimi shughuli zangu sana nafanya kazi za mgahawa. Ninapika chakula, maandazi. Kwa hiyo kazi unaweza ukaipata. Cha msingi uje hapa kesho asubuhi mapema, na utakavyotoka hapa uende ukamwambia dadako kama mimi nimeenda sehemu, nimeomba kazi, nimeambiwa niende kesho asubuhi. Sawa eh?
Sawa.
Ehe. Na umwambie tu mimi naitwa Pendeki. Mwambie nimeenda kuomba kazi kwa dada moja anaitwa Pendeki. Ni maarufu sana mimi hapa mjini. Wananijua sana. Inawezekana hata naye atakuwa ananifahamu. Kwa hiyo ukishamwelekeza akikuulizia, basi utakuja uje mapema ili twende sehemu ya tukio tukaelekezane mambo ya kazi. Ila huko kwenye kazi dadangu, changamoto mapema na kuasa mdogo wangu. Kuna mapendeshea huko. So wache kazi afu hangaike na watu. Utasisha ndoto zako. Sawa dadangu?
Sawa, nimekuelewa dada.
Haya, asante. Nashukuru.
Aya, asante.
Haya, karibu.
Aya, nashukuru.
Uwahi kuja.
Aya.
Haya.
Pole sana mama, pole pole sana Nina, pole kwa mateso nayopata. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry mother for you. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry mother for you.
Sana